Gilly Bonny Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, leo tumekuja katika kujiandikisha ili tuwe wapiga kura halali wa uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Mtakumbuka kwa dhati kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na Wizara ya TAMISEMI chini ya Mheshimiwa Waziri wetu Mchengerwa, na mtakumbuka kwamba hii ni ofisi ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, yaani Daktari Samia Suluhu Hassan. Nitoe wito kwa wananchi wote kwamba huu ndio uchaguzi muhimu sana unaowahusu wananchi kwa ujumla, kwa sababu tunapata wenye viti wa serikali za mitaa ambao ndio walinzi wa mitaa yao, ndio wafanya maamuzi na kamati zao kule chini, na ndio watu wanaokaa na watu kule chini, kiasi kwamba wanaweza kuchukua mambo ya wananchi pale chini na kuweza kuyapandisha juu. Mtakumbuka tena kwamba mwaka 2019 wakati uchaguzi huu kwa mara ya mwisho ukiwa umefanyika na sasa tunaenda nao mwaka huu, baadhi ya vyama vya siasa viligomea uchaguzi huu, na kwa mantiki hiyo vyama vingine vilifanya uchaguzi pasi vyama vingine vya upinzani. Mheshimiwa Rais kwa kutambua hilo ameamua kwa dhati kuja sasa na R4 ambazo ndani yake kuna masuala ya maridhiano ambayo sote tunahamasishwa kuangalia kama kuna jambo lolote baya linaloashiria uvunjifu wa misingi yote ya demokrasia katika uchaguzi huu, basi tuweze kupaza sauti. Na kwa mantiki hiyo nina imani kwamba mazingira yote yanayoruhusu demokrasia, yanayoruhusu upigaji kura yatakuwa salama. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nawathibitishia wananchi wote kwamba mazingira ya upigaji kura, mazingira ya uhesabuji wa kura na mazingira ya utangazaji wa matokeo kwa mshindi yatakuwa ni huru na haki. Nasi sote katika uchaguzi huu ambao tunaendelea kujiandaa, nitoe wito kwa wana Dar es Salaam wote sasa kujitokeza kwa siku hizi zilizopangwa na TAMISEMI kuweza kujiandikisha kutoka tarehe 10 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10, ambapo mkishajiandikisha katika hili daftari la mkazi, maana yake mtakuwa ndio mmepata tiketi halali ya kuweza kuwa piga kura halali kwa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Baadhi ya vyama vya siasa nimevisikia vikilalamika kwamba mchakato wa uhamasishaji haujawa wa huru na haujawa na haki. Sasa naomba wasikie kote ulimwenguni na hasa katika kipande cha Tanzania na Dar es Salaam kwamba mchakato wa uhamasishaji ni mchakato unaofanywa na kila mwenye taarifa, wala hakuna jukumu moja la taasisi moja. Kila mwenye taarifa amwambie mwenzake kwamba sasa ni wakati wa kwenda kufanya maamuzi ili tuweze kupata viongozi ambao watakuwa ni msaada na kusaidiana serikali kutekeleza yale ambayo wananchi wanayahitaji. Mpaka siku hii ya leo ni kwamba maandalizi yako vizuri katika vituo vyote vya kujiandikisha katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Mtakumbuka kwamba huu ndio mkoa ambao pia una watu wengi sana, zaidi ya watu milioni 5.3 wapo hapa, lakini eligible kwa maana wale wanaotakiwa kupiga kura hawatafika idadi hiyo. Lakini tumejitahidi sana kuhakikisha huduma hii inapelekwa katika mitaa yote 564 na vituo hivi vipo katika kila mtaa, na kwamba mitaa ambayo ina watu wengi vituo hivi vipo zaidi ya 5, vipo zaidi ya 3, vipo zaidi ya 10 kulingana na mahitaji ya eneo husika. Mtakumbuka kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa tunachokifanya, tunaruhusu mwananchi ajiandikishe kwenye daftari la mkazi ambalo ndilo litakalotumika wewe kwenda kupiga kura tarehe 27. Kuna utofauti mkubwa kati ya daftari la kudumu la mpiga kura na daftari la mkazi. Daftari la mkazi lipo chini ya TAMISEMI kukuruhusu wewe mkazi wa mtaa husika kupiga kura tarehe 27. Na lile daftari la kudumu la mpiga kura lile hufanyiwa marekebisho kila baada ya kipindi cha miaka 5 ili kuruhusu uchaguzi wa serikali kuu ule unaochagua diwani, unaochagua mbunge, unaochagua uwakilishi, unaochagua mheshimiwa rais kuweza kupiga kura yako. Kwa hiyo uchaguzi huu tukishamaliza, daftari hili limejifunga, hatuji tena kulifanyia marekebisho, bali wakati atakapofika tunaanza tena kuandikisha Wakazi ambao ndio watakaopiga kura. Kwa kuna utofauti wa daftari la mkazi la kura za serikali za mitaa na lile daftari la kudumu ambalo linatumika kumchagua diwani, kumchagua mbunge, kuchagua baraza la wawakilishi, kumchagua mheshimiwa rais wa huku kwetu na hata kule upande wa Zanzibar.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.